Thank you so much, our CS, all protocols observed. I'm Cyrus Kigora, the Sub-County Police Commander, Chesumei. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nataka kuchukua hii fursa kutaja mambo machache kwa niaba ya the Sub-County Police Commanders Nandi County and also on behalf of the entire security team. Mambo ya pombe imetajwa. Unajua kitu moja, our CS, as a leader in Nandi, ukienda kwa mkutano ukose kuongea mambo ya pombe, kuna kasoro mahali. Ni kwa sababu pombe ndio chanzo ya mambo mengi ambayo tunapitia hapa Nandi. Na hakika ni kwamba tumeweza kupigana vita hii ya pombe na tumefika mahali. Hatuwezi, hata ingawa sio vyema kujisifu, lakini hata yule mnyama anaitwa lizard, wakati alitoka pale juu na akashuka pale chini, akasikia bado wako hai, aliangalia juu na akasema, "Niko sawa." Kwa hivyo ni vizuri hata sisi tujipigie makofi sababu tumefanya kazi nzuri. Hasa maeneo ya Aldai na Nandi South. Hakika wale wamefanya kazi ambayo ni ya kipekee. Kuna pombe mingi ambayo imekuwa ikitengenezwa maeneo yale karibu na mpaka wetu na Kisumu, na hakika tumeweza kufanya kazi ambayo ni ya kipekee. Kitu moja ambayo imetusaidia kama vikosi vya usalama pamoja na timu ya Ngao ni kufanya kazi kwa umoja. Viongozi wetu wamekuwa wakituhubiria kila wakati kufanya kazi in a multi-agency system way. Na hiyo imetusaidia kabisa kuweza kufanya kazi mingi. Siku hizi hatung'ang'ani, the team ya our governor tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu wale watu ambao our governor anaongoza ndio wale watu ambao our CC anaongoza. Kwa hivyo sisi wote tuko kuhakikisha kwamba watu wetu wa Nandi tunakaa vizuri, tukijua kwamba tuko katika mlengo moja. Sir, allow me to say this. Hawa wako mahali hapa ndio wale ambao wanasimamia mitihani yetu ya kitaifa. Last year tulisimamia mitihani na kuna wale officers ambao waliweza kulipwa. Most of the ACCs, man drivers, sub-county police commanders, wale ambao walikuwa in the containers, hakika hata wa leo hawajaweza kulipwa. Most of the drivers wanakuja kwetu kutuuliza, "Kwani mliamua kuturuka?" So wanaona ni kana kwamba tulilipwa. Sasa tunaomba ya kwamba at least muweze kuingilia kati so that our officers waweze kupata malipo yao ya mtihani, kwa sababu kuna wale ambao walilipwa na ni kawaida huwa tunalipwa wakati wa mitihani. Mambo ya AIE imeongelelewa. In Nandi County, we have six sub-counties and 22 police stations. 19 police stations are active, but three police stations are not active because they don't have police, they don't have OCSs, or they are not in a position to be operationalized. Sasa tunaomba ya kwamba these stations ziweze kupewa the OCSs so that wananchi wetu waweze kupata msaada mahali pale. Kitu moja ni kwamba AIE, in those 22 police stations, half of them doesn't have anything. Hawana chochote. Wacha ile kusema ni kidogo. Sasa hawana kabisa. Tunaomba ya kwamba waweze kuangaliwa so that mambo mengi ambayo tunapata vita kutoka kwa wananchi ya kwamba OCS anasema tukanunue makaratasi. Una expect OCS afanye namna gani? Wakati umekuja pale uko na kesi, hana chochote. Anatumia mshahara wake saa zingine kununua vitu kidogo kidogo mahali hapa, atafanya nini? Sasa tunaomba ya kwamba uweze kuingilia kati, waweze kupata kakitu ya kuweza kusaidia, ndio tuweze kukosa vita mingi na wananchi na tuweze kufanyia wananchi wetu kazi vizuri. Kuna wale wengine ambao unakuta hiyo AIE ni kidogo. Kama Nandi County ukiangalia police stations, a police station kama Kapsabet ndio ile ambaye angalau iko na vifaa vya kutoshelesha police station. Hivyo basi unakuta kama ni mahabusu wanatolewa maeneo yote ya Nandi County kuletwa mahali pale. Lakini ukiangalia AIE ambayo OCS Kapsabet Police Station anapewa ni kidogo zaidi. Mahabusu ambao wanapitia mahali pale inakuwa ni kazi ngumu, especially kwa wale ambao ni service providers, inakuwa ni kazi kwao. Wanakuja kwa OCS kila wakati kuwauliza, "Pesa yetu iko wapi? Pesa yetu iko wapi?" Wao wanaambia tumeandikia sub-county police commander. Nasi ikikuja kwetu tunaambia kwamba tumeandikia county commander. Sasa imefika mahali sasa tumepata nafasi kukuambia kwamba sir, intervene, tuone ya kwamba AIE imeangaliliwa na itakuwa ni kitu kizuri. Sasa nashukuru maana leo tuko na waheshimiwa wetu mahali hapa. Waheshimiwa wetu, tunaomba hivi. Tuko hapa kwa sababu ya watu wa Nandi. Most of our police stations vile zinakaa. Si hata muwe mnatutembelea, hata muone vile tunakaa. Stations zetu zingine, yani sio rangi, sio nini.
Na mimi najua kwamba hata mkitutembelea, angalau mnaweza kukuja muone uchafu ule kwa mahali pale, au angalau muweze kusema nitatoa kitu kidogo labda kwa CDF na muweze kutupakia rangi, angalau tuweze kukaa kama tuko dunia moja. Msikae mbali na sisi, tunaomba. Kujeni mtutembelee, hata hapa Kapsabet, mteremkie hapo, hiyo mitaro ambayo tunapitia mahali pale, muweze kutusaidia, itakuwa kitu kizuri. Jambo la mwisho ni juu ya pombe, tunataka kusema hivi. Vita ya pombe tunaipiga kutoka Januari mpaka mwezi wa 10. Ikifika mwezi wa 10, sisi watu wa Nandi ni watu ambao tunachunga culture sana. Tunaingia sasa wakati wa kutahiri vijana wetu wa kiume. Ikifika hapo sasa, inakuwa sasa kila mmoja anaenda chini. Pombe inakuwa sasa ni kana kwamba niendelee kwa sababu imefika wakati wa culture. Leo hii tuko hapa sote kama viongozi. The political leaders wako mahali hapa. Religious leaders tuko mahali hapa. Wazee wetu wa Kabulo tuko mahali hapa. Tunataka kuwaomba hivi. Tuweze kupea watu wetu mwelekeo. Ukiangalia kama hili eneo la area hii ya Kaimosi, pande hii. Ikifika hiyo wakati wa kutahiri, unakuta wengine sasa wanakuja mpaka wanakuja kufunga barabara kwa sababu wanafanya culture. Hiyo culture sasa haiendanishi na wakati, kwa sababu kuna mtu mwenye ako kwa barabara na hana haja na hiyo culture yako. Tunaomba ya kwamba wazee wetu, viongozi wetu wa makanisa and the political leaders, please just intervene. Just talk to your people. Wajue kwamba kila kitu ambacho unafanya ni kama inakufaidi, haifaidi watu yote. Please intervene, tuone ya kwamba sherehe ambazo zimekaribia mwezi wa 10, mwezi wa 11 na labda mpaka Januari zimefanyika kwa njia nzuri, kwa njia ambayo haitaweza. Tunataka kukupongeza sana. Umekuwa pamoja nasi katika kupiga hiyo vita pamoja. Wakati mikutano inapoandaliwa na the other, our counterparts ya Kisumu, unashikamana pamoja na the entire sub-county security committee, mnaenda mpaka ng'ambo ile kuhakikisha kwamba watu wetu kama ndio wameibiwa ama ndio wameiba, mifugo ile imeweza kurudishwa. Na hapo tunasema heko kwako, zidi kutushikilia, na utafanya kazi tukiwa pamoja. Jambo la kumalizia, some few days ago tumekuwa na mambo ya protest. Nandi County tunataka kushukuru Mungu kwa sababu hakika watu wa Nandi, we made a decision. Na hii si ya mtu mmoja, everybody made a decision. Nataka nishukuru watu wetu ya bodaboda. We are so thankful as security agents. Uamuzi ambao mlifanya pamoja na vijana wetu na wazee and the leadership, tunataka kuwashukuru sana. Ni kwa sababu kama tungefanya yale maandamano, hakuna kazi yote ambayo ingeweza kuendelea. Labda leo hii mimi singekuwa hapa, labda wewe haungekuwa mahali hapa. Hivyo basi tunataka kuwaomba tuendelee kushikana mkono, tuendelee kukua kitu kimoja. Wana bodaboda, mumetusaidia kwa njia zozote zile. Tunataka kuwapea heko. Tusaidianeni kabisa. Ni kwa sababu nyinyi mnajua wezi wote, mnajua njia zote za wakora, endeleeni kutusaidia ili tuhakikishe kwamba Nandi yetu tunaendelea vizuri na Bwana atatufikisha mahali mbali. Kwa hayo machache, Mungu abariki Nandi, Mungu abariki viongozi wetu, na Bwana atubariki sisi wote.